Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Baba yangu, umeinuliwa Mfalme mkuu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Tunanyenyekea chini ya miguu yako wakati huu, Mungu wetu, tunaomba ututakaze dhambi zote na makosa Yesu. Tusamehe, tusamehe Baba, takasa anga ya wakati wa neno Jehova, takasa mioyo yetu, takasa spirit zetu Mfalme, takasa mawazo yetu Yesu, tutakaze Baba, tutakaze Yesu, tunaomba ututakaze, turehemu Jehova, na kushukuru kwa kutuleta pamoja ili tu Mtakatifu wewe Yesu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Baba yetu, umeinuliwa mtakatifu wa takatifu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mtakatifu wa takatifu. Tunaomba ukatufikie na njia ya kipekee, tufikie Yesu, tufikie Baba yetu, tufikie Mfalme. Nena nasi. Ninaomba ukanipake mafuta mapya, nijaze upya Yesu. Nena na watu wako Mungu wangu, weka maneno kwa spirit yangu na kinywa changu, nikanene tu kulingana na mapenzi yako Yesu. Naomba kufunikwa na damu yako wakati huu. I arrest every spirit yenye inaweza ikawa wakati wa neno kufanya watu wasielewe, kufanya watu watoke nje, wakose kuseto, kufanya watu walale. Hiyo spirit ndio nina arrest, kukosa kuamini, kukosa kuelewa. I know the spirit uko na unafanya kazi. I arrest you, I arrest you in Jesus Christ's name. Naomba utusaidie kuwa awake, revive us Lord, revive our spirit, revive our souls Jehovah God. Naomba utakase mioyo yetu ili neno lako likapate mahali pa kukaa ndani yetu. Naomba mwana wa Mungu ukanitumie na utukufu wote utakuwa ni wako. Tukimaliza ibada ya siku ya leo, tukomboe wengi Yesu, tufikie na utufariji na utufunze yaliyo sirini, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Mara tena tuseme amen. Naomba tuketi. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha nikinena neno la siku ya leo. Mwaka huu ukianza, Jehova alinena nami kwamba mwaka huu ni mwaka wa restoration and favor. Hiyo ndiyo message yetu mwaka huu, kwamba mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa restoration and favor. Na kwa hivyo tayari tumeanza kusikia mambo na restoration. Pia ndiyo title yangu siku ya leo kwamba juu ni mwaka wa restoration, basi tunasikia mambo ya restoration. Tutaona maandiko yenye iko katika Isaia 38 1 to 8. Nitaongezea ikiwa tutakuwa na muda, tutaona maandiko ingine, lakini wacha nitaje hiyo ikiwa ya kwanza. Ninawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Ninawapenda. Ikiwa wewe ni mgeni, sikia ukiwa huru, umekaribishwa katika nyumba ya Baba wakati wa neno, ili tushiriki pamoja, tujue mapenzi ya Mungu. Nitajiuliza na tutajibu what is restoration, ama urejesho ni nini, kana gucokerio ni kĩ. Kulingana na dictionary, urejesho is a process of bringing an object or somebody or something to its original state. I know I've repeated myself nikisema something and object. Restoration is a process of bringing an object or somebody to its original state. Gucokerio nĩ njĩra ĩyo ya kũrehe kĩndũ ũrĩa kĩarĩ mbere. Nafikiri process kiti nimeieleza vizuri. Ni njĩra ĩyo ama hatua zenye tunachukua ili tufike kwa venye tulikuwa pale mbele. That is all about restoration. Najua kuna wengine wanajua zaidi, lakini wacha tukae tuna hiyo, na ikiwa unajua ingine ni sawa pia.
Lakini hiyo ndio nimeona ya kwamba this time inaweza kutusaidia. I will repeat myself kwamba restoration is a process of bringing an object or somebody to its original state. So ningependa kila mmoja wetu sasa kwamba afungue moyo wake na ajiite mkutano aone ni wapi alikuwa na saa hii hayuko. Kwa hivyo mwaka huu wote Jehova atakuwa anatafuta watu wa kuwarejesha venye walikuwa. Mwaka unasema mwaka wote mpaka uishe. Hiyo ndio itakuwa kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu, na ndio maana tunajitayarisha na neno tuelewe tukiona mifano. Ni kwa nini? Maana watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Wengi wetu hawajui kama ikiwa labda ulipata shinda, ulikuwa na kitu na kikaisha, kama unaweza kurudishiwa. Ni Jehova anarudisha. Anaweza kukomandi mtu, anaweza kuleta uhai yeye mwenyewe na nguvu zake. Kwa hivyo ningependa tuamini, na ndio maana tulikuwa tunaimba ya kwamba utakaposikia sauti ya Mungu usiwe na shaka, uamini, najua itatendeka hivyo. Kwa hivyo tungojee restoration, najua Jehova atatenda mema. Basi juu watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa, tutaona ni maarifa gani basi tunapewa na scriptures ama na maandiko yenye iko katika Isaia 38:1-8, na tutasomewa na Kate. Isaia 38:1-8.
Isaia 38:1-8. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likirudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha shuka.
Najua wengi wetu wanajua hii hadithi, na ninaamini siku ya leo itakuwa mpya kwetu. Wiki mzima, throughout the week, tumekuwa na messages mingi, either ni kupitia kwa ndoto, maono, ama wewe uambiwe na mtu, ama iwekwe kwa spirit yako, uisikie na masikio ama uione. Tumekuwa na messages, najua hivyo. Na ukiona tukifika kwa kusikia kwa message ya Mungu ama kwa Biblia kuna message fulani, hata na sisi wiki mzima tumejawa na messages, ninajua hivyo. Na hata na mimi wakati kabla sijatoka pale, Kuna mtu ameniandikia, kaniandikia, mama uko sawa? Kamwambia niko sawa. Kaniambia kuna message yangu, na nikaingia huko na nikapiga simu, akaniambia mbaya kuliko yenye tunasoma saa hii pia ya kifo. Na nikamwambia hiyo ndio message yenye ninaenda kuhubiri saa hii, aende aisikize kwa YouTube nikimaliza kuhubiri, na nikafurahia. Lakini sikiza hapa, tumekuwa na messages na ninataka kuwaelezea kwamba process hii ili ufike kwa wachache sasa, maana tunaenda kwa a few a few. Kama last Sunday tuliona wachache, hata leo kuna kundi ingine inanenewa. Kunao katikati yetu sasa, before wafike kwa urejesho wao watakuwa na mambo mabaya. Itendeke ikutendeke mpaka ushindwe, nimeokoka kweli? Mimi ni wa kanisa kweli? Ninaomba kweli? Uwe na maswali, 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 jambo zito. Nasema sio kila mtu, ninanenea wachache, ama labda kunao saa hii, hata saa hii yenye ninanena wanapitia kwa mambo magumu. Basi usikufe moyo, maana tunamuona kuna mfalme anaitwa Hezekia. Huyu ni mfalme, naye tunasikia aliungua sana karibu akufe. Kwa hivyo ni hatuambiwi kama aliungua siku moja, siku chache, lakini nafikiri kwa maoni yangu ni kitu yenye ilimkalia. Kama vile tulisikia mambo ya Naaman, ni kitu yenye ilimkalia, ni uchungu yenye ilimkalia, karibu tunasema akufe. Kwa hivyo ni kumaanisha hatuambiwi ni siku chache, ni mbili ama tatu, nasema ni maoni yangu, ni kitu yenye ilimkalia kwa muda. Sio necessarily iwe magonjwa, inaweza ikawa ni kitu hata saa hii iko kwa mawazo imekukalia. Ni kitu hata saa hii unajiuliza mbona, uko na maswali, uko na maswali. Hiyo kitu ndiyo sasa ndiyo Jehova ametuleta pamoja ili ujue venye utaweza kufika kwa restoration yako. Inaweza ikawa hata ni leo, ni kulingana na wewe, kulingana na kenye utatapu, kulingana na kenye utaamini na kenye utaona, kulingana na mafuta yenye utaona ya siku ya leo. Basi ya Hezekia alikaa nayo yenye hatujaambiwa ni muda gani, uchungu yenye alikuwa nayo, lakini hatujaambiwa. Na ni venye nasema hata last Sunday nilisema ya kwamba siku research labda ningeiona, lakini we all the same alikuwa na uchungu, na hii ni ya ugonjwa. Sijui uchungu wako ni wa aina gani, ni nini hiyo imekukalia mpaka umeomba ni sawa, kulingana na verse 1 ya kwamba mimi, kulingana na mimi ninaona kama alikuwa naomba na alikuwa naombea Mungu amuondolee uchungu, Mungu amponye. Nasema kulingana na mimi, maana kila mtu either anajuana na Yesu ama anajuani na Yesu, anajuana na Mungu ama anajuani na Mungu. Anapokutwa na mambo mazito anafika mahali ya kunena na Mungu, anamwambia Mungu, hata ikiwa mjui Mungu nikumbuke. Kwa hivyo ikakuta Hezekia. Hezekia akakaa nayo akiambia Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke. Labda alikuwa kwa worship yake, labda alikuwa naimba hivi na nisisaidiwe, acha niimbe peke yangu. Labda kwa worship yake akiomba Mungu amkumbuke, alikuwa naimba hivi: unikumbuke Mungu unaposulu wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke Baba, unaposulu wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke leo, unaposulu wengine, naomba unikumbuke, maisha yangu nayaleta kwako, unaposulu wengine, naomba unikumbuke, watoto wangu nawaleta kwako, unaposulu wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke Yesu, unaposulu wengine, naomba unikumbuke, na kazi yangu naileta kwako. Unaposulu wengine Jehova, usiniache, unikumbuke Yesu. Unaposulu wengine naomba unikumbuke. Najua kuna watu wako kwa maombi kwa issues kadhaa, kama vile nimetaja, labda ni kazi, labda ni ndoa, labda ni afya yako, labda ni watoto, yote ile. Najua kunao wako kwa makoti wakiambia Mungu nikumbuke, Mungu nimefika mwisho, Mungu nikumbuke. So sasa Hezekia akiwa pale katika hiyo hali ya kuambia uchungu imekuwa ni iko juu zaidi, akaletewa message. Akaletewa message. Na si ati aliletewa message ya mtu mwenye amchui, aliletewa message na nabii. Aliletewa na message na nabii na akaambiwa Hezekia. Yes, of course, labda alikuwa anaongea, nimekuja kukuletea jibu. Na ninajua wengi wetu wamekuwa hivyo. Nimekuja kukuletea jibu, najua umekuwa ukiomba kwa ajili ya magonjwa yako, lakini the message inasema kwamba utakufa. Unajua wengi wetu wamekuwa na vita hapa za ujinga ujinga, ati kwamba ukiletewa message mbaya unachukia mhubiri. Unachukia mhubiri. Ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Na wacha tuangalie sasa umeletewa message gani. Mimi saa hii tu nimeingia hapa nimeambiwa yangu, na hata sikusikia kitu. Hata nimwambie niende naenda kuhubiri na nitakaa miaka mingi. Na nimefurahia juu ninasikia katika ulimwengu wa kiroho ni nini kiko. Message yenye umepata wiki hii, yenye ulipata asubuhi, yenye ulinenewa wewe ni gani? Basi tuko pale sasa. Ati umeombea, wacha tuumbile na maisani. Umeombea ndoa, ukaombea ndoa, then finally usikie, hey, wacha nisiitaje, unajua niko na mafuta. Unaweza kufanya nini? Sasa mimi nilikaa pale sasa, nilikuwa mapale pa kufanya. Ujue hii ni process ya towards our restoration. Ili uwe restored, ili urejeshewe, lazima uwe kuna mahali umekwama. Usikie kwamba ni it is a process of bringing an object or something to its original.
State.
Ni kumaanisha kuna kitu kimetendeka kimbaya hapo katikati. Kitu kimegongwa, kuna kitu kimekufa, kuna kitu kimekuacha, kuna kitu kimeisha. So tuko pale sasa. Mimi ninanenea hao watu. Ninataka utafute hiyo kitu yenye inanenewa na Jehova siku ya leo, yenye ulikuwa nayo na hauna.
Yes.
Jehova this time kuna process yenye utapitia kulingana na haya maandiko. Naomba kila Sunday tafadhali unajisikia yangu ni gani, yangu ni na ninajua Roho Mtakatifu wa Mungu huwa anatunenea. Nikinena naye anakwambia, hiyo ni yako. Kwani aliambiwa na nani? Aliambiwa na nani hiyo ni wiki hii pia nilipewa ripoti. Simu sasa hiyo si message kutoka kwa Mungu, ni ya mtu. Na ni message pia. Kaniambia, ate alikuwa ananiita na Kikuyu Ndungata. Sipendangi hiyo jina lakini ni interpret vizuri tu, nilisika vizuri. Akaniita na nikaniambia fulani, unajua fulani na fulani alifanya hiki na kile kingine. Sikurespond, nilikuwa nasema huyu mwingine ako hivi na hivi. Ehe, mimi kulingana na mimi iko ni mimi ananiripotia mshirika wa hapa kanisani na Yesi wa hapa, na sijui kwenye alipata nini simu ya namba yangu. Akaongea, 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 nikamuelezea kenye nilimuelezea na nikasikia hiyo ni mpango yenye ako nayo. Then all of a sudden nimetoka tu nje kidogo nikasikia hivyo ndivyo alitenda. Kwa hivyo ni kumaanisha kwa kenye yeye alikuwa ananiambia ndivyo alitenda, si kenye nilimwambia. So wakati wa restoration sasa tutakuwa na a lot of messages. Nasema ili tufike kwa restoration zetu, tutaanza na kitu yenye itakufanya uketi chini usikie no, si fulani. Ametenda hivyo. No. Usikie ama ujionee. Yote ni message. Ukisikia ni Ruben sasa utafanya nini? Ni mbaya, tuseme ni ile mbaya zaidi, utafanya nini?
Nakubali tu matokeo.
Unakubali ama una withdraw? Na ujue ni process. Ili tufike kwa restoration zetu, sitaki kuwadanganya ati ni ya leo, labda kuna yeye atapata leo, hujui? Hiyo ni mipango ya nani? Ya Mungu. Ukifikiwa utafikiwa. Mbora don't quit, usikufe moyo. Basi lakini kumbuka hapa kuna kwa kuungua, uelewe. Kuna ukuketi chini unajiuliza ni mimi ama si mimi? Ni mimi nilipatwa na aibu? Ni mimi watu walinichekelea? Ni mimi watu wananinena? Ni mimi ama ni mimi? Kuna kitu yenye inaondoka, unaona hakika imeenda na ilikuwa kwa mikono yako. Sasa ukiwa pale katika hiyo hali ya kuomboleza, kumulilia Mungu, Mungu nikumbuke, unaposulu wale wengine usinipite. Alafu message ije usikie ya kwamba ai, hata usiombe tena Ruben, it is done. It is over. Ama uandikiwe message uelewe kabisa, ama uletewe message ni Jehova anasema, ai, usisijisumbue tena, enda njia ingine. Ai, ai. Basi tunaona kwamba Hezekia anatufunza sasa process ya restoration, kwamba kulingana na yeye si ya kuchukia mtu. Jina la Yesu lipewe sifa. Usiwe na room ya kuchukia yeyote anakuletea message. Ama unasema kama Ahabu. Ahabu alichukia nabii fulani wakati aliambiwa na Jehoshafatu kuna nabii mwingine wa Mungu. Kunaye, lakini mimi ninamchukia. Kwa nini? Ananiletea messages mbaya. Si labda kuna mtu ako katikati yetu na ananichukia. Maana messages mingi zenye nimewahi mpe ni don't. Enda njia hii, acha hii, pitia hapa. Anakaa akisema, nikimuona ninasikia tu labda ni message mbaya ananiletea. We nipende. Nataka kukufunza venye utakuwa unafanya nikikuletea ama ukiletewa na mwingine. Hezekia ni mfano mwema kwetu. Kwamba alipewa message kwamba put your house in order. Fanga musie waku. Nilikuwa before niandikiwe message ya message yangu, nilikuwa naandika hapa what if ni mimi niliambiwa na kama Hezekia, ningeita Ruben, niite Masi, niite Miriam, niwaambie kitu fulani yenye iko huko ni ya fulani, hiyo ingine ni ya fulani, hiyo ingine ni ya fulani. Ama nikatae the message. Huyu Hezekia hakukubali. Aliona ehe, miaka 40, miaka 35 no, even 50 no. Hata kwa Biblia inakataa. No, this time siwezi nikakubali hii. Akuongea na nabii. Naomba tu Jehova tusaidie. Akuchukia nabii, akupishana na nabii, akumchukia. Jina la Yesu lipewe sifa. Yeye alijijua, alisimama kwa mwanya. Alijua ya kwamba nabii is a vessel. Ni kindu kirahuthirwo ni Ngai ya gukinya ndumire. Yeye ni kupewa, anapewa naye anapeana, lakini wewe ukipewa una react aje? Hapo ndipo Jehova anatuona sasa tukiwa na shida during this process ya restoration. Nataka tupandilishwe na Jehova. Tukipewa message pass, tunasimama kama Hezekia. Hezekia alisikia ate sasa niite wale watoto wangu watatu niwaambie kule wina sako kuna hiki, kule kwingine kuna hiki, hii ni ya nani, hii ni ya nani, alafu niende mapema hivyo. No, not me. Yes, nitawape, lakini not this hour. Akasikia message na akameza, lakini akasema huyo ni message tu, ametumwa na Mungu, lakini hata mimi ninajua kuongea na nani. Hakumchukia. So aligeuka kwa ukuta na hakuita watoto wake na hakusema message ni mbaya. Aligeukia ukuta akaanza kunena na mwenye kuleta message, kupeana message. Sasa hiyo ndiyo siri. Hiyo ndiyo siri. Wengi wetu tunaishia pale before tufike kwa kunena na Jehova ni kuchukia nabii na kwanza kuwa unamtorokea. Mimi ninapomuona ninajua ananiletea message. Ninapomuona, ai, afadhali asiniongelezee maana ataleta message. Si mimi ningekuwa ni wewe ningekuwa ninasingojea kila wakati, maana Katika Job 33 14-17 yenye hatutasoma inasema Mungu unena na njia nyingi, lakini ya hii Job inasema ni ndoto na maono. Ati kwamba each one of us ako na sikio kwa moyo. Tuko na sikio kwa moyo. Wakati umelala usiku, wakati umelala saidi, nasema haujisikii, huwezi ukajua ni nini kiko nje. Wakati umelala usingizi mzito, hiyo sikio inafunguliwa. Naomba masikio yetu ya moyo isiwe iwa inafunguka ku receive other bad messages. Maana why don't we receive from God? Kwa sababu labda during the day hiyo sikio inafunguka, inapokea mambo mengine mabaya. So even when we are asleep, Jehova akija kufungua hiyo sikio anakuta ikiwa imejaa. Ai, sio ni challenge. Jina la Yesu lipewe sifa. So na challenge kila mmoja wetu ambaye anenewi na Mungu asafishe sikio lake na damu ya Kristo Yesu. Maana anasema hapa ni ya kila mtu. Tuko na sikio kwa mioyo yetu. Sikio hiyo inawekwa wazi bila message yoyote na Jehova ili awe ananena nasi. We communicate na yeye, anatuletea messages. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini hii sikio pia inaweza kureceive messages zingine elsewhere. Kunalingana na mwenye venye umerelate na Mungu ama shetani ama elsewhere. Kuna hiyo ni challenge. Nasema hiyo ni challenge. Kwa hivyo Mungu anafungua hiyo sikio, anaweka message kupitia kwa ndoto, kupitia kwa maono. Wengine nao wanasikia kwa masikio yao. Hii tu ya nje inafunguliwa, anasikia Jehova akinena na yeye. Wengine tu wanatembea, wanaona tu, wanaanza kusoma, wanaona kila kitu. Wengine nayo message inawekwa kwa the spirit, kitu yenye inalipiti inalipiti. Hiyo ndio tunasema inawekwa kwa spirit zetu. So kila mmoja wetu ananenewa. Basi ikiwa tunanenewa na ikiwa basi tulikuwa na message, nasema shida ni respond yako ilikuwa gani? Might be before ufike kwa restoration ulichukia mwenye alileta nini, ama ukaamuka ukasikia vibaya, maana uliota vibaya. Ninajua hapa kuna watu waliota vibaya, waliona ya kwamba wamelima, wamelima, mwisho hawakuvuna. So badala ya uendelee na kulima ama uulize ni nini, ukaacha kulima. Kuna messages mbaya. Naomba tusimame. Tusimame. Ninajua hata saa hii kuna watu already wameambiwa rara. Tusimame, nasema tusimame. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tutabarikiwa. Sema mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu.
Ni mwaka wa Bwana, mwaka huu ni kuwabarikiwa.
Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tutainuliwa. Sema mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu.
Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tutainuliwa.
Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tutarejeshwa. Sema mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tutarejeshwa.
Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tutarejeshwa.
Naomba tuketi, usikubali kulala. Najua you people you are and watu wenye wanafanya kazi kubwa, so ukiketi dakika nasikia tu wacha ni relax, nitaambiwa na mwenzangu tukienda nyumbani, ama itarudiwa. Hapana, hii hairudiwi, ni ya saa hii. Kwa hivyo jikaze nimalize kwa haraka. Nasema Hezekia king, mfalme, wakati alipewa ujumbe hakukaa kama sisi, kama wengi wetu. Alikubali message ni ya kutoka kwa Mungu, ni sawa, lakini mimi wacha niongee na yeye. Na aliongea na yeye kwamba hakuenda kwake mikono mitupu. Alifanya nini? Twende keti. Verse 2. Hezekia akageuka upande wa ukuta na kumwomba Mwenyezi Mungu akisema, E Mwenyezi Mungu, nakusihi kumbuka jinsi nilivyokutumikia Kwa uaminifu na kwa moyo wangu wote. Sasa akamkumbusha, mimi Mungu sioni na sikubali kwamba nitakufa saa hii. Nimekubali message ni wewe umenena, lakini kumbuka. Hapo ndipo sasa kuna key. Mungu kumbuka yake alitanja venye amekuwa akitumikia Mungu. Kumbe Mungu ana observe. Kumbe Mungu anaangalia venye tunamtumikia. Kumbe Mungu anaangalia. Sijui wewe unatumikia Mungu aje. One time nikifunza mambo on how to serve God, vile tunastahili kutumikia Mungu, niliona ya kwamba kutumikia Mungu ni njia kubwa, si necessarily uwe ati vile ninahubiri saa hii ama vile waimbaji wanafanya. Unaona hata vile unatengeneza nyumba yako ni kutumikia Mungu. Vile unasafu mume wako ama mke wako ni kutumikia nani?
Mungu.
Yes. Vile unakaa na watoto wako ni kutumikia Mungu. Ningependa vile unakaa na marafiki wako ni kutumikia Mungu. Sijui kama tukitumikia Mungu tunakuwa na uaminifu. Hapo sasa ndio kuna shinda. Ili Hezekia awe restored, afike kwa restoration yake, alikuwa na mambo machache ya kusimamisha mbele ya Mungu. One, akamwambia kwamba aliambia Mungu ya kwamba akasema, Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu na kwa moyo wangu wote. Kumbe tunaweza tukawa tuko waaminifu lakini hatufanyi kitu na mioyo yetu yote. Tuwaweza kuwa unanisaidia Ruben na unafanya singo upande. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Unaweza ikawa unatumikia Mungu na kwenye tu unatumikia, labda ni husband ama wife, anaifanya akinungunika. Hiyo si moyo wote, kweli? Si ni kweli?
Ni kweli.
Ninataka tulete tuangalie venye tunatumikia Mungu. Nasema it's not necessarily hapa. Inaweza ikawa ni hata mahali peki kwingine. Unamtumikia Mungu aje? One, anataka tumtumikie tukiwa waaminifu. Na hiyo jambo ya kumtumikia iwe ni kutoka kwa mioyo ndani, moyo wote, si nusu, si kusukumwa. Hiyo haina baraka. Hiyo ni yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Ya kwamba alikuwa na jambo, this time not touchable, bali ni kitu yenye ungeona ya kwamba anamwambia ya kwamba Hezekia akageuke kwa ukuta na kumuomba Mwenyezi Mungu, akasema, Mwenyezi Mungu nakusihi ukumbuke. Sikia, anamwambia nakusihi. Tena ingine hatuendi kwa Mungu hivyo kama tunamkomani, kama tumesoeana na yeye. Hata wewe Mungu unajua venye hii kanisa nimeijenga, hiyo ni yako. Ni kumusihi, kumudhaitha, ni kumudhaitha. Ni Ngai wa mana wa wendo ni wagĩrĩire gũthaithwo, wa mana wa wendo ni wagĩrĩire. Aya ni Ngai wa mana wa wendo ni wagĩrĩire gũthaithwo, mana wa wendo ni wagĩrĩire. Ngũtungate ngũkenie ni wagĩrĩire gũthaithwo, mana wa wendo ni wagĩrĩire. Aya ni wagĩrĩire, aya ni wagĩrĩire, aya ni wagĩrĩire, ni wagĩrĩire. Kwa hivyo tukienda mbele zake, si ati unaenda hata wewe Mungu unajua ni mimi nilinunua hii keyboard. Nini? Hata pesa zilikuwa zake. Ni kumusihi, kumudhaitha. Na ujue hii jambo ya kusihi Mungu inaanzanga na sisi wenyewe. Ikiwa unjui hiyo, unafikiri Jehova utamwambia hivyo? Ikiwa unaitisha na kifua, unafikiri utachange ukienda kwa Jehova? Hata kwa Jehova ni kifua. Kwa hivyo tujifunze na wale tunaonana na wao, na wale tunaishi na wao, na wale tunakaa na wao. Kwa hivyo akamsihi ati kwamba sikiza, ni mafunzo ninafunza kaindile na kusihi, kumbuka jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu na kwa moyo wangu wote. Hey, I wish kuna mtu anaelewa hapo aseme amen.
Amen.
Na ikiwa hajafanya hivyo, ambie Mungu nisaidie.
Nisaidie.
Ambie Mungu nisaidie, nipe grace.
Nisaidie.
Maana wakati ninaenda kukutumikia, sikutumikii na moyo wangu wote. Ninakutumikia ili nipendeze keti. Wakati yaoni, najua kenye nafanyanga. Ninafanya wakati yako. Hai. Hai. Ninakutumikia ili nikupendeze. Si Mungu. Yes, ama unipe kitu fulani. Watifu sitakupe. Ama unaifanya single, ama unafanya tu bila kufanya na moyo wote. Mungu anapendezwa na tukimtumikia sisi tunafanya na moyo
Wote.
Kando na moyo wote na kuwa na uaminifu, uaminifu, kwihokeka, kwihokeka. Jina la Yesu lipewe sifa. Huwa tunaifanya ni kama tutaulizwa mbinguni.
Amen.
Ni kama Jehova mwenyewe ndiye ako hapa na anatuangalia. So tukienda mbele zake tuko na vitu za kupeleka mbele yake. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ni Hezekia. Kumbuka huyu ni mfalme and the king is busy of course. So when akiserve watu, sio ni service to God. Anafanya na moyo Umewahi ona watu wenye tulichagua, niseme viongozi.
Wote.
Kuna mtu anafanya mpaka watu wanafurahia. Wengine hata wanamchukia na huko, maana yeye anafanya na uaminifu na moyo wake Na huyo mtu naye anapigwa proper.
Wote.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Aya, hiyo ni moja alipeleka mbele za Mungu. Tena anasema hivi, na kutenda yaliyo sawa mbele yako. Hiyo mbili tu peke yake. Mungu, kumbuka vile nilikutumikia na uaminifu na moyo wangu wote. Na kusihi kumbuka, na kusihi kumbuka vile nimekutumikia na uaminifu na moyo wangu na kutenda yaliyo sawa mbele yako. We, pia matendo iko pale. Naye kumbe matendo inaangaliwa. Hata kwa matendo yangu na matendo yako inaangaliwa. Vile wewe unatenda, unatenda sawa ama unatenda na contrary ama kinyume. Matendo, nasema matendo tena. Hii ni Sunday ya pili ya matendo kuangaliwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Tunasikia Hezekia akalia kwa uchungu sana. Kisha neno la Mwenyezi Mungu likamwinjia Isaia. Maneno mawili tu alisimamisha mbele ya Mungu, maana ni ukweli. Hii kumbuka ni process ya nini? Tufike kwa restoration.
Restoration
Kuna kitu hapo katikati. Ili afike kwa restoration yake kuna hatua chache. One, yeye alikwama mahali, akakuwa anasema na uchungu mwingi. Akakaa akilia, akakaa akiombea, akiomba kwa ajili ya ile jambo. Na tena alikuwa anangojea usaidizi kutoka wapi?
kwa Mungu,
Badala ya kupokea usaidizi aliambiwa, the message is kwa mwenye unangojea ni kifo. We. Wengine nakwambia wange backslide hapo hapo. Ama nikwambie hiyo utoke kanisa, ninajua hivi anataka kusacrifice tu. Nina sasa upuzi, sasa hiyo ni ujinga. Nina kitu kidogo tu kinakuondoka kanisa, kidogo sana. Na ni message kutoka wapi?
kwa Mungu.
Akuachilia, akuchukia nabii Isaia. Sikia, alisimamisha mambo mawili mbele za Mungu. Service yake kwa Mungu. Vile alikuwa mwaminifu akiifanya lolote lile alifanya, na alifanya na moyo wake wote. Ingine kwa matendo yake ilikuwa sawa. Ndivyo anasema pale mwishowe. Anasema ya kwamba na kutenda yaliyo sawa mbele yako. Mawili tu peke yake. This time hakutoa sadaka. Hakuna sadaka hapo, hakuna sacrifice na hakuna kuombewa na mtu. Ni nini ilimtetea Keti?
Matendo mema
Kasi yake. Matendo na yes, kasi yenye anafanya yeye.
na kazi
Nasema sio hapa peke yake. Hata kwenye umeajiriwa, hata kwenye unafanya kazi. Sisemi ni hapa pekee.
peke yake.
Na ikiwa unafanya hapa pia itaangaliwa. Unafanya na uaminifu. Ama kuna wakati unaenda hivi visorosoro unaficha, unaimba. Nani mwizi huku kwenye ameajiriwa?
Jehova anaangalia hiyo season hii. Labda sijui kama ni wewe, Jehova anatafuta leo akurestore, lakini anapofika kwako anaona unfaithfulness in your work. We, Jehova tukomboe na tukumbuke siku ya leo.
Amen. Amen.
Jina la Yesu. Yes, ingekuwa ataleta na hii, maana every time akinipe maandiko inakuwa hivyo. Leo anapima na hii. Kuwa mwaminifu kwa kazi yenye unafanya. Sijui kama wewe ni mwaminifu, sijui. Tena kando, labda wewe ni mwaminifu lakini hufanyi kwa moyo, unafanya ukiteta.
Wote.
Ati umempa mtoto chakula na unasikia hapana, ati ni hasara. Sasa hiyo ni nini? Afadhali ungempe. Kanda atea. Ni moyo
Wote.
na kuwa mwaminifu. Sasa tunamulikwa na Roho Mtakatifu, sijui kama uko pale, mimi sijui. Mimi hata hapo hakuna kusema ile sole nasemanga. No, iko hivyo. Kuwa mwaminifu. Haya, uliza mwenzako mwenye mmekaa na yeye, kazi yenye unafanya umekuwa mwaminifu?
Mwaminifu.
Amulize kwa haraka tafadhali. Ai, uliza mwenzako, wacha kunyamaza njimi, uliza mwenye ako mbele yako, enda kwa mwenye ako kando, kazi yenye unafanya, na usifikiri ni hapa peke yake, umekuwa mwaminifu. Eh? Ni kwa nini ninaulizwa niseme hivyo? Maana Mungu mwenye ametupa hizo kazi, yeye ni mwaminifu. Aha, niimbe peke yangu kidogo. Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima. Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima. Wewe mwaminifu, wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima. Wewe mwaminifu.
Milele na milele, milele na milele, milele daima.
Thank you. Thank you. Ikiwa umeimba uinue mkono wako juu. You are unfaithful. Si nimesema niimbe peke yangu? Kwa nini? Nilianza kuona keti akipatia pastor, pastor anajua. Nilisema niimbe peke na ilikuwa ni test tu kidogo. Kidogo nasema tumekuwa unfaithful kwa tu vitu tudogo. Tudogo sana. Nasema ate unaimba. Ni mimi nimesema ninaimba peke yangu. So nikinyamaza ungenyama? Singesema tuimbe. Siku moja tulienda na mtu hapa, sisemi ni nani, supermarket. Nasema hii Eastmart, kulikuwa ni wakati wa sikukuu na tulikuwa late, tulikuwa tumetoka hapa na nilinge, of course nitaenda nyumbani na nina matatu. Akaniambia kwamba ai pastor, utakaa kwa hii laini yote. Na nilikuwa ninafunza, na ikiwa mnaweza kukumbuka hiyo mwaka huo, kuna mwaka nilifunza mambo na faithfulness. Na ilikuwa ni huo mwaka sasa. Tuko kwa raha. Nataka kuongea kidogo ya faithfulness, kidogo yenye watu wanapuuza sana, lakini Mungu wetu anaiangalia. Kwamba tuko kwa line na line imefika, si wakati wa Christmas Eastmart na kule kwingine line zinaenda mpaka karibu ende nje. So akaniuliza pastor, anajua, anasikia tulikuwa na fulani. Hey, tutakaa kwa line. Kumbuka kwenye unaenda all the way to Mururi, si turuke tu. Kamwambia we, kumbuka faithfulness. Kuwa nasema kuwa nini? Kidogo, nasema ni kidogo. Hiyo ya kuruka ruka turaini. Ya kwamba unafanya kitu halafu unaruka ruka tunamba twingine. Utasimamisha nini? Na labda restoration yako itakuja na njia hii ya story ya Hezekia. Unaweza kuwa basi, maana ninasikia ni kama ninaongea na hawa. Unaweza ikawa hiyo nimeronda. Inaweza ikawa Wewe ni mwaminifu, lakini uwe uifanyi na moyo wako. Unafanya singo upande, unafanya ukiteta, unafanya ukinugunika, unafanya manusu manusu, unafanya carelessly, unafanya maana mtu anakuangalia, unafanya maana kuna mtu atasema hukufanya vizuri. Ufanyi na moyo wako wote. Hiyo ndio tutaenda kufanyia kazi, maana I know this week mpaka tufike Sunday kuna watu watatestiwa na hiyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Alafu nayo matendo pia, matendo yetu tunamalizia na kusikia akasema, na pia matendo yangu, kwamba akasema na kutenda yaliyo sawa mbele yako. Kutoka hapo akalia, hakumaliza dakika, urejesho ndiye huyo. Mungu wetu akafutwa na maneno ya ukweli. Mungu mwenye urejesho anafutwa na maneno ya faithfulness and even serving God wholeheartedly, na matendo yetu iwe sawa. Jina la Yesu lipewe sifa. Nafikiri tunaweza kuenda nyumbani na hiyo. Tutanaangaliwa hiyo. Sijui ni nani huyu ako na position iliyo juu na nyota yake iko juu sana, yake inaangaliangwa hiyo. Mimi nasema ni ufunuo niko nayo. Position yake iko juu na nyota yake iko juu. So kila mara Jehova anapokuja kurejesha, anaona ani faithfulness, anaona anafanya kazi, bora tu afanye, anaona naye matendo yake ni mbaya. Sijui kama uko pale. Wakati basi Hezekia alisimamisha hayo mambo mbele za Mungu na ikawa ni ya ukweli, iliguza Mungu. Hata ikiwa ni yeye alikuwa ametumana, put your house in order. Alimwambia enda umwambie nimesikia kilio chake na nitamuongezea miaka 15. Hiyo ndio urejesho. Si the state yenye alikuwa, basi tunaona sasa akarejeshwa back to the original state, ni kwamba alipokea uponyaji. Hiyo ndio urejesho. Nasema ninamalizia na kusema restoration is a process of bringing an object or somebody to its original state. Ni gucokerio riu kuu turathoma ũhoro wakuo, ni kacĩra kau, karũgendo kau, makinya macio marĩa matũmaga mũndũ kana kĩndũ gĩcoke o harĩa kĩarĩ kĩambĩrĩria. Na ninajua Roho Mtakatifu anatafuta mtu katikati yetu ni nani. Basi ikiwa hautafuata kama hii yenye tunaambiwa siku ya leo, maana tutaendelea na kusoma na sisi tunaambia Mungu atusaidie. Maana ni kumaanisha ya kwamba many of us tumekuwa unfaithful kule kwa kazi zenye tunafanya. Wengi wetu hatufanyi na mioyo yote. Na hata ikiwa ni kazi yenye ni yetu, unasikia hakika huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, huyu ni mtoto wangu, unafanya ukiteta. At times hata unaficha ficha na uongo. That is unfaithfulness. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu anaangalia hivyo, na basi tutakapofuatilia haya maneno matatu tu, urejesho utakuja na utadelay. Hakutakuwa na delay. Hakutakuwa na delay. Nasema aya, hakuna mtu wa kusema amen ngai. Basi itarudi kwangu. Nikikosa mtu nitajitahidi mpaka irudi. Nani huyu atasema ya kwamba nitakuwa faithful kutoka leo kwa kazi yenye ninafanya bila kuangalia bosi kama ako? Yes. Ati kwamba wakati bosi ameenda hivi unafanya vibaya. Bosi akitoroka hivi unamuiba masaa. Wale ambao tunaenda kivibarua, ati una bosi unajua kuna ingine mbaya sana nimekumbuka. Wale tunaenda vibarua sakulima. Sakulima sasa, sakulima. Kulima, kulima. Unakuta ya kwamba watu wanafunika nini? Ria. That is unfaithfulness. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana unataka kupendeza nani? The boss. Naye huyu kuna mwenye anaona sirini, anaona, ameona na ameona, ameona. Basi tusipogeuka tutakaa bila kupokea urejesho. Tukikubali tuseme neno ni yetu, neno ni yangu. Ni mimi niko unfaithful. Ni mimi niko? Ni mimi sifanyi na moyo wangu wote. Ninafanya nikiteta.
Ninakaa nikicomplain, mara nyingi namdanganya. Ni mimi tu, matendo yangu ni mbaya. Ukikubali waambie Mungu nina unisaidie, Mungu wetu atakurehemu. Na sileti hukumu kwenu, tumesoma ili tupandilishwe na neno. Pamoja nami naomba tusimame. Ni mwaka wa rejesho. Ni mwaka ninataka, nimesikia tu wimbo yenye inawekwa ndani yangu, na ukiona inawekwa ni kumaanisha wengi wetu wako hivyo. Bwana unisaidie, haleluya. Bwana unisaidie, sitaki kuachia urejesho njiani, nataka kupokea. Bwana saidia wa mama, haleluya. Bwana saidia wa mama, sitaki wachia urejesho njiani, na waombea kupokea. Bwana saidia wazee, haleluya. Bwana saidia wazee, sitaki wachie rejesho njiani, na waombea kupokea. Bwana saidia kanisa, haleluya. Bwana saidia kanisa, sitaki tuachie rejesho njiani, naomba tuipokee. Haleluya, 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 haleluya. Sitaki tuachie rejesho njiani, naomba tuipokee. Why am I saying njiani? Maana ni process. Ni karugendo, ni karabari. Olimasia limayando, haleluya. Bwana unisaidie. Nani huyu anaimba na mimi? Ainue mikono yake juu.
Sitaki kuachia
Nasema urejesho ni thabarĩ masia la Bwana. Nasema ni thabarĩ. Bwana unisaidie, haleluya. Saidie.
sitaki kuachia urejesho njia, nataka kupokea.
Hatuendi mbinguni saa hii. Nataka nipokee, Bwana unisaidie, haleluya. Bwana unisaidie.
Sitaki kuachia urejesho njia, nataka nikupokee.
Mimi nataka kupokea. Nisijui ni nani katikati yetu anataka kupokea. Kumbuka kutaangaliwa uaminifu. Kumbuka moyo utaangaliwa kila wakati. Unafanya na moyo wote ama singo upande, ama unafanya ukiteta. Wengine hata hatoshiriki, anafanya tu ili angoje end month, afurahishe boss, afurahishe Mungu wetu.
Bwana saidia kanisa, haleluya. Bwana saidia kanisa, sitaki tuachie urejesho njiani, naomba tupokee. Bwana unisaidie, haleluya.
Bwana unisaidie, sitaki kuachia urejesho njiani, naomba niupokee.
Rimama sekete andolima. Usiku kuamkia usiku wa leo niliona wingu. Nasema niliona wingu. Wingu yenyewe ilikuwa ni ya baraka. Sijui kama kuna mtu tukiimba saa hivyo nilikuwa nasema Bwana nisaidie mimi. Nimeiona tena. Huwa ninaionanga huku hivi na move. Inajiita urejesho, na ninasikia ni urejesho wa mali. Masiali mayando, Bwana unisaidie, haleluya.
Unisaidie,
Fungueni mioyo yenu, fungueni mioyo yenu, maana kuna presence.
sitaki kuachia urejesho
Uachia safari njiani, naomba kupokea. Kuna mtu katikati yetu kila akipata message hivi tu anakufa moyo, anapandilika, commitment yake inaisha. Oi Baba moja na mimi, Bwana unisaidie, haleluya, unisaidie. Sitaki kuwa rimama sekerelema.
urejesho njiani, nataka niupokee.
Nasema kuna move yenyewe, movement yenye Jehova amekuwa akinena nami ni ya revival. Before revival ifike, watu wanaguswa sana, wanaguswa, wanafinyiliwa, wanakaa kwa kando. Wale ambaye wanakale that revival ndio wanakuwa targeted. Tuimbe na wao, Bwana unisaidie, haleluya, Bwana unisaidie, sitaki kuachia revival njiani, nataka niweko. Sitaki kuachia revival njiani, nataka niweko. Hallelujah, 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 hallelujah. Sitaki kuachia revival njiani, nataka niweko. Bwana saidia ndoa zetu, haleluya. Bwana uisaidie, sitaki kuachia ndoa njiani, naomba nidumishe. Hallelujah, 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 hallelujah. Sitaki kuachia ndoa naomba niundumishe. Ni nani nasema ni mimi.
Mwenye amekuwa akiachia, mwenye amekuwa akitoka, anatoka kitu tu, akigongwa hivi anaachilia, akigongwa hivi achilia, akigongwa hivi anaondoka. Sio kwa ndoa peke yake, hata kwa kazi, hata kwa commitment ya Mungu, ama any area of serving. Na ni huyu anataka neema ya kudumisha, neema ya kuendelea. Ainue mkono wake juu. Usitaki kuachia rejesho njiani, naomba kudumisha. Hallelujah, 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 hallelujah. Sitaki kuachia rejesho njiani, naomba kudumisha, naomba kupokea, naomba kupokea. Sijui kama kuna mtu ameinua mkono wake juu sasa, ninene neema. Nasikia nguvu za Mungu. Mfalme mkuu, ninakuinua, ninakutukuza. Hakuna mwingine kama wewe. Ulinituma na nimenena Yesu. Umeona wale wamefungua mioyo yao katikati ya hao watu na wale watasikiza hii message after this. Mwana wa Mungu, ninaomba ufuatilie neno lako uitende, maana uliniambia kwamba kunao olende unaangalia uaminifu wao. Najua sio rahisi, imekuwa ngumu kwetu, mara nyingi ni kuanguka kusimama. Naomba neema ya kuwa na uaminifu iwe juu yetu kutoka siku ya leo. Baba yetu, tazama mioyo yetu, maana unaona wengi wawezi wakaona isipokuwa labda wawe na macho ya kiroho. Wengi ni wale wanakusavu wakiwa wako kwingine. Wengi ni wale wanasavu wakiwa hawana moyo, hawasavu na moyo wote. Tukomboe Baba yetu, tumekupa mioyo yetu, tusaidie kukusavu wholeheartedly in the mighty name of Jesus. Tukomboe Yesu, tukomboe. Najua mara mingi tumekuwa ni faithful, najua tumekuwa ni faithful, tumeshindwa na kusavu wholeheartedly. Tusamee Baba yetu, tusamee Emmanuel, tusamee Baba wa mbinguni, tutakaze Jehova, tuwezeshe kuwa faithful, tuwezeshe kuserve faithfully Jehova, tuwezeshe kuserve wholeheartedly Mfalme mkuu. Tupe hiyo neema kwa area yenye umetuweka Yesu, maana unaangalia ukiwa juu mbinguni uliturejeshe. Kuna area ulitupeleka tutende matendo mema, lakini tumeshindwa, tunanungunika, hatuna nguvu, hatuna ule upendo, hatuna ule moyo. Turejeshe Mfalme, turejeshe tena, tupe neema ya venye tulikuwa pale mwanzo, katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu, ninaomba ukafuatilie neno lako ukaitende. Tuomba tu neema yako Yesu, maana hatuna la kusimamisha mbele yako Yesu. Mara nyingi tuwajikuta tukiwa tumeshindwa, tumelemewa Yesu. Upande wa faithfulness wengi wetu tumelemewa. Not only in tithing, wengi wamejaa wako pale parking kwa tithing. They are faithful in tithing, oh God. Oh my God, kuna wengine wamekuwa ni faithful kwa marriages zao, kwa kazi zao Mfalme, hata kazi zako Mungu wa Israeli. Tusamee Baba yetu, tunaomba tusamee Yesu, tusamee. Wengi wetu tuko faithful, lakini hatufanyi wholeheartedly, hatufanyi na mioyo yote. Wewe unaona ukweli Jehova, tusamee, tusamee. Anza na sisi upya tena, tumulika matendo yetu Baba. Ninajua hatufanyi kulingana na mapenzi yako. Tusamee Baba wa mbinguni, uanze pamoja nasi upya Mfalme, kuwa pamoja nasi mwana wa Mungu, tulinde, tufiche ndani yako. Tuomba neema yako Yesu, ili utakapoangalia these three qualities tuweko pale na utukumbuke na uturejeshe. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo, pokeeni neema, pokeeni neema ya kuwa faithful, pokeeni neema ya kufanya kazi wholeheartedly, pokeeni neema ya kutenda matendo mazuri, pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme tumepokea. Sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea, na useme amen.
Amen, amen.